Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis leo anaongoza ibada ya mazishi ya Papa mstaafu Benedict wa 16 inayofanyika katika viwanja vya kanisa kuu la Mtakatifu Petro kabla ya mwili wake kuzikwa kwenye makaburi ya kipapa iliyoko chini ya kanisa hilo mjini Vatican. Kwa mara ya kwanza katika historia ya sasa, Papa aliyoko madarakani ndiye anaongoza ibada ya misa takatifu na kuhubiri katika mazishi ya mtangulizi wake. Maelfu ya waombolezaji wamejitokeza mapema leo asubuhi katika viwanja vya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mwanateolojia huyo wa Ujerumani. Kengele ziligongwa na umati wa watu ulipiga makofi wakati ambapo jeneza lenye mwili wa Benedict lilipitishwa kutoka sehemu lilipokuwa limewekwa ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro na kulihamishia mbele ya altar iliyo
Manifestazione grande di un uomo di grande fede e voglia di Stato nella mia vita, nella sua sicurezza, nella sua riservatezza, nella sua grande fede.
Solid rock for the church.
mbele ya viwanja hivyo, huku makardinali waliovaa mavazi mekundu wakitazama.
He's a real inspiration for the seminarians of my generation, and we all read his works in seminary.
Papa mustaafu Benedict wa 16 hakuwa tena kiongozi wa taifa, lakini viongozi mbalimbali duniani akiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni walihudhuria mazishi yake.
Ich denke, der Benedikt XVI. War der ich kann bedeutendste Bayer und bedeutendste Deutsche wahrscheinlich der letzten 500 Jahre.
Vatican ilizialika rasmi nchi za Italia na Ujerumani pekee kuhudhuria mazishi hayo na kuzishauri balozi za kigeni kwamba viongozi wengine wote wanaotaka kuhudhuria wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa uwezo wao binafsi. Zaidi ya makardinali 4,000, mapadri na maaskofu walihudhuria mazishi hayo. Kwa mujibu wa taarifa za awali za Vatican, mazishi ya Benedict hayatokuwa na shughuli kubwa sana kwa lengo la kuenzi matakwa yake ya kuwa na mazishi ya kawaida. Mwili wa Benedict umezikwa katika kaburi ambalo mwili wa Papa John Paul wa pili ulizikwa kabla ya kuhamishwa kwa ajili ya kutangazwa kuwa mwenye heri mwaka 2011. Mnamo mwaka 2014 alitangazwa kuwa mtakatifu. Kwa mujibu wa Vatican, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 200,000 walitoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Benedict katika siku tatu zilizopita. Papa Benedict alikuwa ni papa wa kwanza wa kanisa Katoliki katika kipindi cha miaka 600 kujiuzulu wadhifa wake kabla ya kufariki.